Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Giza la Mahaba. Hii ni sehemu ya tatu na tunaendelea tulipoishia. Ukiwa nami Shamim Mohamed. Karibu sana. Roho na nafsi yangu zilianza kunyong'onyea. Kila nimpigiapo simu mpenzi wangu hunikatia na kunizimia simu bila kujali. Wakati mwingine alinifokea sana bila kujua kosa langu liko wapi. Alinidhalilisha na kuanza kunifanya niamini hapakuwa na mapenzi tena baina yetu. Majuto yalinawiri na kuanza kushika nafasi. Hakika niliumia sana, nililia, nilijuta mno kumpa moyo wangu wa damu na kucheza nao danadana. Mara zote aliniambia yuko bize, alinidharau mno. Ikafika kipindi namfuata kazini kwake namkuta na wanawake, naye hujifanya kama hanijui. Kwa kuwa nilimpenda sana Adam, nilijikuta nikimbembeleza arudi kwangu na aniambie wapi nakosea ili nijirekebishe. Lakini Adam hakuwa akinitaka tena. Majibu yake yalikuwa ya mkato sana. Sauti ya mahaba aliyokuwa akiitoa mwanzoni ilitoweka. Sasa alinguruma mithili ya simba mwenye njaa kali. Maisha ya majonzi yaliendelea. Siku moja niliaga ofisini naenda hospitalini kupima afya. Sikuwa na dhumuni hilo. Nia yangu ilikuwa ni kwenda kwa Adam kumpigia magoti kumwomba msamaha, licha ya kwamba sikujua kosa langu. Sikutaka kutengana na Adam, mwanaume aliyekuwa akinitoa machozi ya furaha. Nilienda kazini kwa Adam na nikakuta anatoka ofisini na mwanamke akiwa amemshika kiunoni. Nilimuita lakini akanipita kama hanijui mbele ya macho yangu. Sikuamini nilichokiona, kwani tabia ya kubadilisha wasichana ndiyo ilikuwa hulka ya Adam siku zote za maisha yake. Macho yangu yalikuwa mekundu sana na kuvimba kutokana na kulia muda mrefu kwa maumivu aliyoniachia Adam. Niliingia chumbani kwangu na kujitupa kitandani, huku mawazo juu ya Adam hayakunitoka. Niliamua kumweleza shangazi yangu yote yaliyonisibu. Alinibembeleza sana na kunisihi niachane na Adam. Nilipiga simu ya Adam mara ya mwisho kwa nia ya kumwambia aje achukue gari lake alilonunulia, lakini alipokea simu mwanamke aliyeniongelesha kwa dharau kubwa sana. Niling'ang'ania kuwa nahitaji kuongea na Adam. Alichukua simu na kunikashifu na kusema hanitaki tena na kuwa na mwanamke na wanatarajia kufunga ndoa, hivyo nisimsumbue na niache king'ang'anizi. Nilishindwa kuamini kuwa huyu anayenijibu hivi ni Adam niliyemfahamu. Neno nakupenda niliona halina maana tena. Siku iliyofuata sikwenda kabisa kazini. Nilikuwa mchovu sana. Pia nilikuwa najihisi mgonjwa mwenye kukaribia kukata roho. Ukweli ulibaki moyoni kuwa nauguza kidonda cha kuachwa, kidonda cha mapenzi. Wiki zilipita bila mawasiliano na Adam. Nilimchukia kupita mtu anayejua kuchukia. Nilimuona mwanaume katili sana. Wiki ya pili, kila nikijiangalia kwenye kioo, niliona afya yangu yazidi kuwa dhaifu, na ndipo nilipoamua kwenda hospitali kuangalia afya. Je, ni kitu gani kilitokea? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya mkasa huu. Ulikuwa nami Shamim Mohamed. Kwa heri hadi wakati mwingine.